Bana, mara baada ya ushindi wa Young Africans dhidi ya Wiliete Benguela kutokea pale nchini Angola, kocha Romain Folz mechi tatu amepata ushindi mechi zote. Alianza na Rayon Sports, wekundu wa Msimbazi Simba, na leo amepata ushindi mechi ya tatu mfululizo. Kabwe ni kocha wa namna gani?
Master tactician. Master tactician.
Master Mwamba anajua.
Yeah, true that. Ukimwangalia bwana bwa mdogo unaweza kumchukulia poa, lakini ana mambo makubwa sana. Mi nitaka nione namna gani ambavyo anaweza akajaribu kutoka kwenye mtego wa Gamondi, Sead Ramovic japo alipita kwa muda mfupi, na Hamdi Miloud ambaye alikuja kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Nitaka nione atatokaje hapo. Lakini honestly speaking, mechi ya kwanza Young Africans haikuperform vizuri sana. Sijui vizuri dhidi ya Rayon Sports.
Dhidi ya Lion,
Mechi ya pili pia Young Africans haikuperform vizuri sana wala haikuperform vibaya sana. Nilikuwa naangalia mabadiliko ya kikosi kwenye mechi zote hizo. Anabadili vikosi, anabadili vikosi. Anajaribu kuwatumia baadhi ya wachezaji. Kwenye mechi ya kwanza kama unakumbuka, Offen Chikola alionyesha kiwango kizuri sana. Lakini mwalimu hajampanga tena. Hakuna mtu anategemea kama Andambwile atampanga. Sijui vizuri? Pia hata Dumbia hakuonyesha kiwango kizuri kabisa. Ukitaka kujua yule jamani tactician ni mzuri, mechi ya tatu na Simba. Sio vizuri? Namna ambavyo alivyoreact kimbinu, namna ambavyo alivyoselect wachezaji wake. Kwanza surprise iliyokuja ni kwamba alichukua wachezaji wengi ambao wana uzoefu, wachezaji ambao wameshacheza kwa pamoja. Pale nikaamini kabisa huyu kocha kuna kitu anacho. Hakujaribu. Lakini cha pili, surprise ya Andambwile kwenye eneo la kiungo. Tatu, namna ambavyo timu yake anataka icheze. Jamaa anakabia kwenye mid block. Kuna muda anakaba na 4-3-3. Lakini kwenye ile mid block yake ile, wale watu watatu wa juu anataka watu ambao wana speed, kwa sababu wakishakufanyia pressing, ukipoteza mpira au counter pressing, kwa haraka wanakuja kukushambulia. Pasi za haraka haraka fupi fupi wanafika. Alafu muangalie muda wote yuko active, maelekezo ni mengi. Kwa nini? Kwa sababu bado ana building Africans na ana inject mbinu zake ili ziweze kuwavaa zaidi wachezaji, na siku akiweza kujipata vizuri, yani wachezaji wakajipata wakaingia kwenye mfumo vizuri kabisa, kaka, watu wanza wakatapika damu,
ingia kwenye mfumo, watu wanaweza
wakatapika damu. Lakini kama haitoshi pia iangalie Young Africans kwenye fitness level, sio vizuri? Yani unaona kabisa Young Africans hawachoki. Yes, kuna muda unaona rhythm ya timu inaondoka, lakini unajua kwenye eneo la kiufundi huyu mwalimu kuna kitu bado anakiingiza, lakini unaona kabisa flow ya timu ni nzuri. Kuna baadhi ya makocha wamekaa muda mrefu hapa, kuna muda ukiangalia flow ya timu uioni. Tuongee ukweli, yaani kuna muda ukiangalia flow ya timu huioni kabisa, yani flow ya timu. Lakini Romain Folz kwa muda mfupi kabisa amekuja, amejaribu kukitengeneza kikosi cha Young Africans vizuri tu, sio vizuri? Baada ya kutengeneza kikosi cha Young Africans taratibu, machaguo yake anawachagua, anaingiza mbinu zake taratibu, unaanza kuona Young Africans inaanza kupick ule ubora wake. Nyuma yake kuna Paul Matthew ambaye ni technical director. Wanajaribu kuisuka project mpya Young Africans kuona namna gani ambavyo wanaweza wakarudi kuwa watawala wengine kwa miaka mingine hata minne mpaka mitano.
Kimbinu Kabwe unamuona wapi Romain Folz? Atafika mbali miaka 4 Young Africans amechukua ubingwa, unaona akiwafikisha nchi ya hadi miaka 4 inayokuja?
Yes, binafsi inawezekana kama watamvumilia, lakini ni football, huwezi kutabiri. Anaweza kaanza vizuri hivi afu akafika huko mbeleni mambo yakaenda vibaya. Si ula vizuri, wakamtimua. Si unaelewa vizuri. Lakini kwa maana ya ubora kama kocha, kuna kitu mimi ameni promise. Anaonyesha ni kocha mzuri na atawasaidia Young Africans. Kaka, hakuna swali gumu ambalo aliulizwa Romain Folz kama kuondoka kwa Hamdi Miloud akiwa amewapa ubingwa Young Africans.
Yeah, sure.
Yanga walimaliza wakiwa katika ubora mkubwa sana. Na watu wakashangaa, hivi Engineer Hersi Said.
Of course performance ya Pacome Zouzoua kwenye mechi ya Rayon Sports ilikuwa somehow haikuwa nzuri sana, haikuwa mbaya sana. Ukija pia kwenye mechi ya Bandari hakupata kabisa nafasi ya kucheza. Ukija kwenye mechi ya Simba Sports Club ambayo ni derby, nitegemea perform kwa sababu unajua Pacome pia anapenda sifa. Unajua eh? Sasa unajua Pacome mjini hapa watoto wazuri nini wakina official nai, kwa hiyo ilibidi lazima aonyeshe, yani unajua zile. Lakini sikuona kile kiwango bora ambacho mimi nachokifahamu kwa Pacome Zouzoua. Pacome amekuwa na utawala mpira wa Tanzania kwa miaka hivi karibuni. Performance yake inakuwaga sio ya mchezo mchezo, ndio star wa timu. Lakini kuanzia mechi, ukiacha mechi ya Rayon Sports mpaka kuja mechi ya Bandari ambayo kucheza, alafu kuja mechi ya Derby ambayo alicheza na mechi ya leo, sijamuona Pacome yule ambaye mimi namfahamu. Bado Pacome hajapick ile form yake. Pengine kadiri ya muda unavyozidi kwenda inawezekana akaja akapick form. Hata kwenye mechi ambayo nilitegemea anaweza akafanya makubwa, mechi ya Simba au mechi hii ya Wiliete Sports de Benguela, still nimeona Pacome bado ni yule yule. Ukiacha lile goli alilofunga la offside, sio nzuri eh? Ukiacha lile goli alilofunga Simba la offside, bado Pacome hajapick ile form. Sijui kwa nini, labda mchezaji ambaye mimi naona amekuwa akiperform day after day ni Max Nzengeli. Max Nzengeli amekuwa bora. Na Max Nzengeli kama ufuatilia mechi nyingi hata za Simba, fuatilia hata kwenye goli moja ambalo Young Africans wanafunga, yeye amehusika. Tofauti kabisa na Pacome. Kama haja assist basi kasababisha yeye.
Tunaweza tukasema Max ni mwiba wa miaba.
Yaani Max si tu mwiba tu wa mnyama. Yaani Max ndio roho ya Young Africans.
Okay.
Yaani binafsi mimi ukinipanga nitaje, ukiniambia nitaje top 3 ya wachezaji bora wa Young Africans, wa kwanza kabisa nitamweka Max Nzengeli, wa pili nitamweka Clement Mzize, na watatu ndo nitamweka Pacome, kwa sababu Pacome kwenye mechi kubwa huwa ndo unaona sometimes reaction yake. Kuna muda anaweza akapotea hata mechi 4 mpaka 5 mpaka 6, watu wazungumze. Ila anaweza kaja akawaka mechi hii kwa sababu ana nyota kubwa ya kupendwa, sio vizuri. Akawaka mechi hii moja, watu wakamzungumzia kwa ukubwa. Tofauti labda na Max Nzengeli, umeona, ama Clement Mzize, akasema yani kila mechi una perform vizuri sana. Kwa mfano Max leo alianzia bench. Alivyoingia tu Max Nzengeli akatoa pasi, Edmund John akakosa goli, akatoa assist, Edmund John akafunga. Max Nzengeli kwangu mimi amekuwa ni mchezaji bora bora sana kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kwa maana ya Pacome, kwa swali lako, bado mimi sijamuona Pacome kama amepick form yake. Na Pacome ataenda hivi hivi, itatokea mechi moja atauwasha moto, wananchi watalipuka, wataona ah, na ukisema unaonekana wewe ni mbaya kwa sababu anapendwa sana. Shughuli nzuri, tofauti labda na mtu kama Max Nzengeli ambaye kiuhalisia unaweza ukamzungumzia Max Nzengeli kwa uzuri na kadhalika, watu wasione kama unamzungumzia mchezaji mzuri ambaye amekuwa akiwapa matokeo mazuri zaidi na watu wala hawajali. Lakini ukizungumzia performance ya Pacome labda ikiwa imeshuka ama fomu yake ikiwa imeshuka, hayuko vizuri sana, watu wanakuona wewe mbaya kwa sababu si wanampenda kipenzi chao, sio vizuri. Lakini ukiniuliza mimi binafsi, mechi hizi zote hizi mbili Pacome bado haja pick form. Mchezaji hatari na amekuwa bora na ameonyesha ubora mkubwa sana tangia ligi imeanza, tangia ligi nandi mechi zile za pre-season mpaka kuja hapa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mimi kila ninapomuona si, yani hainichoshi mimi kumwangalia ni Maxi Mpia Nzengeli. Huyo ndio roho ya Young Africans.
Sawa sawa. Tukihamia upande wa pili tumalize na hili hapa. Offen Chikola aliimbwa sana, watu walizungumza mengi sana akiwa kule Rwanda, Lions dhidi ya Rayon Sports. Hajaonekana kwa mechi hizi. Nini ambacho kinamkwamisha? Ni ushindani wa namba au wewe unamuonaje?
Offen Chikola ni moja kati ya wachezaji wazuri sana kiukweli, na alionyesha mwanzo mzuri sana. Shughuli nzuri. Kama nilivyowahi kukuambia huko nyuma, wakati watu walikuwa hawategemei kuhusiana na Aziz Andabwile kwamba ataanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, ila baada ya kuja kocha mpya Romain Folz tumeona kampa nafasi Aziz Andabwile. Sio vizuri. Wakati tuliona kwamba Offen Chikola anaweza kaja kuwa moja kati ya wachezaji wazuri kabisa na akapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, imekuwa ni ngumu kwa mechi hizi tatu mpaka mbili yeye kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa nini? Ni kwa sababu inawezekana coach Ana machaguo yake. Mimi na wewe tumeona sio French Kola, Musa Balakonte anaanzia benchi, Celestine Ecua anaanzia benchi. Hii pia inatuma ujumbe. Inatuma ujumbe ya kwamba aina ya usajili waliofanya Young Africans inawezekana ulikuwa ni usajili mzuri sana, lakini kwa aina ya wachezaji ambao wana quality kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans walikuwepo tangu msimu uliopita, inaonekana ni bora zaidi kuliko hata hao waliofanya nini, waliosajiliwa mbele ya mwalimu huyu.
Waliosajiliwa msimu huu na waliosajiliwa msimu uliopita.
Inaonekana waliokuwepo msimu uliopita ni bora zaidi kuliko waliosajiliwa msimu huu, kwa sababu Lasite Kouma kwenye mechi za kiushindani bado hajapewa nafasi ya kucheza. So tuliona ana talent huyu. Siku ya Mwananchi kila mtu alimwangalia, siku ya Rayon Sports, ile Rayon Sports Day kila mtu aliona. Lakini Celestine Ecua, si umeona mechi kama mbili mfululizo hizi bado hajapiki ile form. Mechi ya Bandari aliwaka, lakini mechi hizi mbili unaona mambo magumu. Kwa hiyo inawezekana usajili wa Young Africans usiweze kutoa yale matokeo chanya zaidi. Umeona hata Dumbia ambaye anasifiwa, si bila vizuri, amekuwa akielezewa kwa ukubwa huo. Mimi nikiangalia kuna level alifikia Aziz Ki, kuna level alikuwa nayo Faisal Salum Feitoto Abdallah kwenye kikosi Young Africans, bado Dumbia mimi hajafikia hiyo level.
Kwa nini unamkataa AI machine?
Simkatai, bali sifa anazopewa na kile mimi nilichowahi kukiona Young Africans ni vitu viwili tofauti. Kaka, ile namba alipita Feitoto pale, ile namba amepita Aziz Ki ujue, na wamefanya makubwa kaka, sio vizuri. Mpaka hivi sasa mimi nikimwangalia Dumbia bado hajafikia daraja la Stephen Aziz Ki wala Faisal Salum Feitoto Abdallah. Na ndio maana nakwambia ukweli, inawezekana wachezaji wa Young Africans wapya wakastruggle kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans kwa sababu kuna eneo ambalo quality, kwa maana ya ubora waliokuwa nao wachezaji wale wa msimu uliopita ni kubwa kuzidi hawa wachezaji ambao wafanya nini walokuja msimu. Sasa kama Andambwile anaanza mbele ya Musa Balakonte, ina maana kuna kitu ka prove kwa mwalimu kuliko Musa Balakonte. Si ndio maana yake? Uongo kweli kaka? Tukubaliane mimi na wewe hapa. Nani wa kumpiga benchi Clement Mzize? Unaona kuna wa kumpiga benchi Pacome Zouzoua? Andy Boyeli ametoka Sekhukhune United kwa mkopo. Hii ni mechi ya pili mfululizo wa kimashindano. Licha ya Prince Dube kukosa magoli hovyo hovyo, hata kuanza au hata kupewa hata ile nafasi tu ya kuingia tu kama sub, mwalimu kumfikiria kwamba huyu anaweza akafanya kitu tofauti, mwalimu hamfikirii. Kwa jinsi ambavyo Prince Dube anakosa magoli yale, kama Young Africans wangekuwa na mshambuliaji hatari wa kweli ambaye wamemuadi kwenye kikosi chao, Prince Dube alikuwa aanzi. Mwalimu Romain Folz ameanza kunipa alert ya kwamba baadhi ya sajili ambazo zimeongezeka msimu huu kwenye kikosi cha Young Africans kwenye eneo la quality bado hazifikii kile kikosi cha kwanza. Na hata Dumbia anayeanza pale ni kwa sababu labda anaonyesha kitu tofauti na Mudathir Yahya. Ndio maana Mudathir Yahya anaanzia wapi? Bench. Labda kwa sababu ni pasa mzuri, anapiga pasi nzuri na kidogo nimeona na vision. Lakini hawezi kukupa energy anayokupa nani? Mudathir Yahya. Sio vizuri. Kwa hiyo kwa kiasi fulani inaongeza upana wa kikosi, lakini inafikirisha pia. Inafikirisha pia kwamba mechi yes, wamesajiliwa wachezaji ambao wana quality na zilikuwa kelele nyingi sana, lakini imekuwa ngumu kupenya kwenye kikosi cha kwanza. Sijui unanielewa vizuri? Kwa binafsi kwangu mimi niwe mkweli kabisa, Pacome Zouzoua hajawa katika kiwango kizuri katika hizi mechi, bado hajarudi kwenye fomu yake, na kuna muda Pacome inamsaidia pia na nyota. Inaweza asiperform kwenye mechi 5, 6 au mpaka hata 4 au akapiga piga chenga 2 3. Kwa mfano kama leo alipiga chenga 2, aliwapiga piga watu wawili watatu, watu wakashangilia, ikaenda. Ikatokea moment moja akafunga kwenye mechi labda ya Simba siku ile. Goli lilikuwa lina malalamiko kibao, umeelewa vizuri. Watu kwa sababu ya mapenzi na mahaba. Lakini mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana, ambaye nilitamani sana watu wamuone na aimbwe kama star wa timu, hamuoni Max Nzengeli, maskini ya Mungu.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa vizuri. Lakini sajili pia zilizosajiliwa kina Boeli, kina Musa Balakonte, Ekua, bado na wao wana maswali magumu ya kujiuliza juu ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans.
Sawa sawa.
Bado hawajatuonyesha. Na Romain Folz katukumbusha hilo. Na ndio maana nakwambia Romain Folz kuna kitu mimi kaanza kunishtua. Sijui vizuri eh? Wachezaji licha ya kusajiliwa kwa pesa na mbwembwe na makelele mengi na kadhalika, yeye kasema mkaa kwanza pembeni. Mimi nina huyu, ngoja nimwanzishe huyu.
Na timu inaenda.
Na timu inaenda. Huoni sio kitu cha kawaida hicho. Kwa namna ambavyo walivyosajiliwa wachezaji kwa mbwembwe na kadhalika, ina maana kulikuwa kuna zingetokea kelele nyingi sana kama Young Africans usingeona pata matokeo mazuri. Ni uthubutu wa namna yake. Lakini Romain Folz anaweka benchi wale wachezaji wapya, anaanzisha wale wachezaji ambao aliwakuta, na mmoja wapo ni Andambwile. Alafu Musa Balakonte tulia kwanza benchi.
Sawa sawa.
Kuna kitu anashtua watu wa Young Africans. Watu waendelee kuangalia, lakini tutajua tu usajili uliofanyika unaweza kweli kucompete kuingia kwenye kikosi cha kwanza, ama wataendelea kusugua benchi na mwisho wa siku Young Africans wanaweza wakawa wamekula hasara, na mwisho wa siku tena wakajikuta wanaingia tena kwenye dirisha la usajili lingine kuongeza watu wengine wapya. Tusubirie, tumpe muda mwalimu aendelee kufanya tathmini, lakini ni kwangu mimi ni master tactician, moja kati ya walimu ambao wamenivutia sana, afu bado kijana, namuona kabisa ni mtu ambaye anashirikisha benchi lake la ufundi. So kuna kitu mimi naona kinaenda kubadilika Young Africans vibaya mno kabisa kaka.
Watu wajiandae kutokwa na damu.